Pia katika hapo kuna uadilifu kusimamia fedha na mali ya umma. Kuna wengine hapo kutakuwa kuna mali mnazikuta kule, kuna mfano watu wa afya huko kuna vifaa mbalimbali. Kwa hiyo kuzingatia hizo mali ambazo mmezikuta kuweza kuzitunza kwa uadilifu. Wewe una wajibu wako kuweza kuhakikisha vifaa katika eneo la kazi vinakuwa katika hali bora na kusimamia fedha zote ambazo zinakusanywa hapa kwenye hospitali au michango mbalimbali. Kutumia rasilimali za umma kwa manufaa ya umma. Rasilimali za umma kwamba ni vile vifaa ambavyo vitendea kazi ambavyo unavitumia wewe, usije ukatumia kwa matumizi yako binafsi.
Mtegemezi wake wanatambulika ni mzazi, watoto au ni mtegemezi wake na mume au mke. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano bahati mbaya hao niliowataja wamefariki, labda una haki ya likizo, imeitwa likizo au ruhusa ya siku 14. Hizo ruhusa zinakuwa na malipo. Tukisema malipo, ina maana mshahara ukatwi. Sisi tumeelewana eh? Usizani kwamba malipo ndio unakuja kwa mkurugenzi mtendaji tunakuhudumia malipo, hapana. Lakini ikitokea shangazi, bibi, kaka, sijui nani, mnafahamu sisi extended family eh? Sijui mtoto wa shangazi, sijui nani. Ukija kuomba ruhusa tutaangalia hizo ruhusa, tunatakiwa tusikupe zaidi ya siku 5, alafu tutakukata kwenye likizo yako ya mwaka.
Lakini la pili, matumizi yetu ya mitandao ya kijamii. Sawa, sheria zipo ni nyingi mno, tuna kesi nyingi mno ambazo nyingi zinahusiana na watumishi kushindwa kutumia vizuri mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingine ambavyo ni very confidential ambavyo vipo kwenye custodian ya mwajiri wako, ndio mmiliki wa hizo taarifa au mmiliki wa hayo matukio ambayo yanafanyika. Kwa hiyo tuzingatie hiyo. Sawa ndugu zanguni, sababu kwenye mitandao huwa mnaona kuna barua zinatambaa nyingine nyingine, baadaye wanakuja kukuambia hichi kitu ni feki, lakini chanzo ni wapi? Watumishi. Sawa, tuko pamoja. Kwa hiyo pamoja na hayo mengi yatazungumzwa. Ondoeni personal interest kwenye kazi, ziondoeni kabisa, mzingatie sheria, kanuni na taratibu.
Kwa hiyo leo hii mnaanza maisha mapya ya ndoa kati yenu nyinyi na nani? Sasa ndoa hii ina masharti kama ambavyo ndoa nyingine zina masharti yake. Ndio haya alikuwa wanaongea sijui TSC, sijui nani, wanaongea mdhibiti ubora, yaani wanakupeni yale masharti, mnatakiwa ufanye hivi, ukiwezekana hivi, ikikushinda hili ndoa imevunjika. Na mwanasheria akapiga mkwala, usiingie mkononi mwangu. Huyu ndo mvunja ndoa, si ndio eh? Utoro kazini siku ngapi?
Siku 5.
Mmeambiwa siku ngapi? Mfululizo. Ndoa imefanyaje?
Imevunjika.
Ndoa hii ina siri zake jamani, sawa eh? Ndoa ina siri. Hatuishi maisha kama tunayoishi mtaani. Tuna miiko na siri ambayo kila siku tunapokwenda mtakuwa mnafundishwa na kuambiwa mpaka muizoee.